بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ratiba yetu leo inaonyesha kwamba tuna darsa ya Sahih al-Bukhari na kisha baada al-isha tuna darsa ya Nuzhatun Nadhar, lakini hatutafanya darasa hizo mbili kwa sababu ya haya ambayo nataka kuyazungumza, na yamekuwa ya ghafla kwa kiasi fulani, lakini maslahi yake ni kuzungumzwa leo sasa hivi, na ni masala yanayohusiana na dawa yetu hii, dawa salafia, ambayo ni dawa mubaraka, dawa iliyobarikiwa, dawa ya khairi, dawa iliyo na rahma kwa viumbe, kwa sababu ndio ule Uislamu halisi aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Uislamu uliojengwa juu ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ufahamu wa as-sahaba ambao ni as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان. Bila shaka atakayetamassak na da'wa hiyo akaifuata, akajifunza, akaelewa yaliyomo ndani yake, adabu zake na miiko yake, kisha akailingania na akawa na subira juu ya ulingania wake, bila shaka huyo atakuwa ni katika wale waliofanikiwa. Da'wa hii inahitaji kutetewa, kunusuriwa na kulainisha ili isikike kwa watu. Na walillahi kwa muda mfupi katika nchi yetu ulinganizi wa dawa salafia umeleta athari iliyo nzuri na imewakomboa wengi kutoka katika makundi mapotofu na kuwapa na kuwasimamisha katika mstari wa sawasawa. Lakini bado tunapokea changamoto mbali kutoka kwa watu mbalimbali ambao hawaitakii mema dawa hii. Hapo mwanzo ilikuwa watu wa mwanzo waliosimama kuifanyia uadui dawa hii pamoja na maduati wake ni Ansari Muslim Youth Center wakiongozwa na shekhe wao Salim Abdurrahim Barahiyan. Huyu bwana ametoa juhudi nyingi sana, amefanya vitimbi vingi sana kuhakikisha kwamba dawa hii haisimami. Ninakumbuka baadhi yenu mambo mengi yaliyojiri huko nyuma, watu wakaandikiana makala, yani hasa kwa upande wetu mihadhara, semi mbalimbali zilifanyika na vikao mbalimbali vilifanyika ili kuisafisha da'wa hii na kuwasafisha wale waliosimamia katika da'wa hii. Na huku upande mwingine ukichafua kwa tuhuma mbalimbali ambazo hazina msingi. Sasa hivi tangu mambo hayo kutokea yapata miaka 10.
Mbele yangu hapa na makala moja tuliandika sisi tarehe 5 Jumada al-Ul al-Akhira mwaka 1428, ambapo sasa hivi ni Jumada al-Ula 1438, ni miaka 10, yani mwaka 2007 miladia, na sasa hivi ni 2017, na miaka 10 tayari takriban mizozo hii inakwenda. Lakini walillahi alhamdu, sisi tunasema kwamba manufaa yarudi kwa daa salafia, kwa sababu popote utakapokwenda utakuta pamoja na kampeni chafu zinazofanywa na maadui hao ili wasisikilize dawa salafia, basi ndipo dawa salafia inapoingia na kupata nguvu, na hii hali inazidi kuendelea hivyo. Sasa tangu tumeanza jambo hili hatujarudi nyuma, na hii ndio asili ya dawa ya mitume. Dawa ya mitume ni kusonga mbele, na watu wake huzidi, wala hawarudi nyuma hata siku moja, wakatoka katika dini au kutoka katika misimamo sakhtatan lidini, kwa ajili ya kuichukia dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama atarudi nyuma mtu kwa sababu ya maslahi mengine, lakini si kwa sababu ya kuichukia dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sizungumzi haya kwa sababu kwamba eti yale yanayoendelezwa na jamaa ya Ansar Sunna na wengineo dhidi ya da'wa hii kwamba eti yana athari. Hayana athari yoyote ya da'wa yetu, bali kuna haja ya kuweka bayani tu kwa baadhi ya mambo. Khalas, utrukuha hakadha. Lakini pengine kuna baadhi ya watu wageni wageni hawajai kusikia baadhi ya mambo, tutaka kuwafafanulia tu kidogo tu, kwa sababu sisi tumeshaona kwamba hatuna haja tena kurudi nyuma na mapambano, na hali ya kuwa dawa yetu inatuelekea sisi vizuri. Walioona haki ya kutapatapa ni wale ambao mambo yao yanaharibika kwa maslahi yao na sio kwa maslahi ya dini. Lakini kama dawa, alhamdulillah, dawa qaima, dawa imesimama sawa sawa, ala qadamin wasaq, na mambo inaelekea, hakuna kurudi nyuma, wala watu hawayumbishwi kwamba eti mtu amekuwa salafi sana yumbishwa na hoja anazozitoa Barahiani au anazozitoa Mahajawi. La, kwanza aslan katika misingi sisi hatuwasikilizi mubtadia, watu wa bid'a hatuwasikilizi, na tukisikiliza basi lengo letu ni kutaka kuwafuata, na hii ndio misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo hili limehifadhi kwa kiasi kikubwa sana da'wa yetu. Watu wamekuwa sasa wana shauku ya kusoma na kuendelea na mambo ya ilmu na kushikamana na sunna, na zile porojo zinazozungumzwa watu wengine zinawasumbua watu wengine ambao si wasomaji, hawataki kushikamana na dini, wao ni watu au bado hawajaelewa dawa salafia inavyoelekeza. Nilipokea clip moja ya muhadhara, kipande sehemu ndogo tu, na huyu Barahiani muhadhara Mombasa, sijui ni jana ujuzi, lakini nimepata kipande kile katika aliyozungumza kwa ujumla. Kile kipande chote kile mimi nimekiorodhesha kimaandishi, lakini wakati wetu hauturuhusu kuyasoma mambo yote aliyoyasema. Mimi nitaka niwasomee nukta muhimu alizozisimamia ambazo kila mara yeye huwa anazikariri, na pengine kwa watu wa kawaida hivi wakapatwa na wasiwasi, mbona unakwenda namna hii? Huyu bwana katika nukta zake alizozungumza, moja katika aliyosema ni kutaka kuwafahamisha watu kwamba dawa salafia na dawa ya Ansaru Sunna ni moja, hakuna tofauti, ni ya fikra tu zimekuja, lakini Ansaru Sunna na dawa salafia na salafia ni kitu kimoja. Na akataka kuthibitisha hilo kwamba kwa sababu kuna vitabu tunavyosomesha ni vimoja, ndio hivyo hivyo.
Akataja baadhi ya vitabu kama Bulughul Marami, vitabu vya hadithi kama vitabu vya fiqh kama Bulughul Marami, na sherehe za hadithi kama Majmuu ana neno Majmuu Imam Nawawi. Ala kulli hali, anataka kusema kwamba vitabu vya tauhidi, vitabu vya sunna kama vile Sunan as-Sihah na nyinginezo, vitabu vya hadithi, vitabu vya fiqh, takriban vitabu vinavyosomesha ndio hivyo hivyo. Kwa sisi jambo letu ni hili moja tu. Yeye amelizungumza hilo na si mara ya kwanza leo. Mambo kama haya kariri kariri kwamba sisi na wao ni kitu kimoja. Lakini pia katika mazungumzo hayo hayo akaizungumzia dawa hii kwamba asili ya dawa salafia ni fikra za baadhi ya mashekhe wa Arabuni, hasa Saudi Arabia, na fikra hizo huku zetu zimeletwa na vijana waliosomea kwa mashekhe wao au waliosomea huko Saudi Arabia. Kwa ni fikra zimeletwa na mashekhe huko nyuma. Aliwahi kuzungumza hiyo miaka 10 iliyopita, aliwahi kuzungumza kwamba fikra hizi au kundi hili lenye fikra potofu, alizungumza hivyo, limeasisiwa na baadhi ya mashekhe waliokuwa wakijipendekeza kwa serikali ya Saudi Arabia. Waanzilishi wake akamtaja Sheikh Muhammad Aman al-Jami, akamtaja Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, akamtaja Sheikh Bil bin Hadi al-Wadi'i. Akasema katika waanzilishi pia vile vile Mfalme Fahdi. Haya aliyazungumza na sisi tuliyanukuu na sauti zake pia zimerekodiwa. Kwa hiyo hawa ndio walioanzisha hilo kundi potofu. Huko nyuma aliwahi kuzungumza hivi. Sasa hivi pia haya ameyakariri, lakini hakutoboza kama wanavyosema wenyewe. Kwa maana yeye anasema za baadhi ya mashekhe na waliozileta humu ni vijana waliosoma Arabuni, hasa Saudi Arabia. Hakusema Misri wala Sudani wala wapi, hasa Saudi Arabia ndio wamekuja fikra hizi. Hii ni nukta pia katika mazungumzo yake hayo ameitaja. Sasa hawa mashekhe wa Arabuni wana nini? Katika aliyozungumza pia anasema mashekhe hao wa Arabuni wana manhaji pia, manhaji ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen ameigombeza sana, na manhaji yenyewe ni ya tabidii na tahzibi, kuwatia watu kwenye bid'a na kuwatia watu katika uhizbia, ndio maana yake. Lakini pia akajaribu kuelezea, miongoni mwa aliyoelezea, alielezea asili ya mzozo au chanzo cha mzozo baina ya duat wa da'wa salafia, na hasa hasa mimi bilkhusus na wengineo ambao tulikuwa tuko pamoja, mzozo uliochimbuka baina yetu sisi na wao jamaa Ansar Sunna. Akaelezea kwamba asili ya mzozo huo ni kusajili taasisi. Ansari wanaona kwamba wao wanaona halali kusajili taasisi, wakasajili taasisi yao, ambapo upande wa salafia huko hawa wenye fikra mpya wanaona kwamba kusajili taasisi haramu, lakini akasema kwa kufuata fikra za wanawachuoni wa Yemen, vijana wamekuja kutoka Dammaji. Kwa wastani, kwa mazungumzo yake yanakuwa ni mudhabdhab, yani hana mwelekeo, kujichanganya katika maneno ni kitu cha kawaida. Na hii ndio asili ya watu wa dawa za batila, wao kugonga kwenye maneno yao ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo katika ufafanuzi wetu tutakuja kubainisha hili. Kadhalika akataja mifarakano iliyojitokeza baina yetu sisi na Hajawira, akapitia hapa, si aibu, lakini akatumia kama ndio njia ya kutaka kuonyesha kwamba sisi hatuko katika haki. Lakini tukio la Hajawira la kugawanyika mahajawira ni ushahidi wa kutosheleza juu ya kwamba dawa si dawa ya haki. Hili lina ufafanuzi mrefu sana, sitaki kuliingia sasa hivi. Kadhalika katika aliyozungumza akilalamika Lakini sijui kama malalamiko haya anaweza kuyazungumza kwa Waislamu wa maeneo kama ya Tanga, sijui kama anazungumza au na sehemu nyingine, lakini alalamika kwamba mzozo huu ulijitokeza wa hawa vijana hawa wanaodai salafia hawa na wao Ansar Sunna, mzozo huu umesababisha kumsahau adui kubwa kabisa ambaye ni ya. Kwa hiyo asema mishale kuki turushiana wenyewe kwa wenyewe, tukamsahau adui Shia. Kwa hiyo Shia ameweka watu kwenye sahani anawamega tu. Amezungumza lugha kama hiyo. Kwa hiyo yetu sisi imekwenda mpaka wenyewe kwa wenyewe. Na kamzingatie hii lugha za wenyewe hizi, sisi wenyewe kwa wenyewe. Najua mnamjua vizuri Barahiyan, masalafi wengi wanamjua kwa sababu wamefuatilia habari zake, wanamjua namna alivyo. Sasa lakini shikeni tu ya maneno kwa ajili ya faida. Mwisho akamalizia na mapendekezo kwamba kuna haja ya kutafuta njia ya kulisuluhisha jambo hili. Ukimsikiliza kama mtu sasa atafuta ufumbuzi, kuna matatizo yamejitokeza, na ana ghera na Uislamu, ana ghera na Sunna, ana mapenzi kweli kweli na Waislamu, akiona watu yani kana kwamba ni mtu sasa anatafuta njia, amefanya juhudi nyingi za kulitengeneza hili lakini imeshindikana. Kwa hiyo watu wafikirie njia ya kufanya ili kulitengeneza jambo hili. Sasa kwa yule mtu ambaye hamjui kabisa ataona da, shekhe huyu ana fikra nzuri sana, apenda Uislamu, apenda kweli kweli Sunna, hapendi mifarakano. Huo ndio muhtasari ambayo mimi nimeyapata kwa sauti. Sisi tuna majibu kwa nukta moja baada ya nyingine. Hizi nukta nimeweza ziko saba, lakini nadhani leo nitazungumza nukta moja tu kwa sababu ya wakati. Kuhusiana na kwamba dawa salafia na dawa ya kwamba ni moja, na sababu ni hizo alizozitaja kwamba sisi ni kitu kimoja, sisi ni wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu vitabu tunavyosoma ndio hivyo hivyo, vitabu vya tauhidi, vitabu kadha, vitabu kadha. Mimi naweza kusema kwamba tulikuwa wamoja, hilo siwezi kulipinga, tulikuwa wamoja hapo kabla, kwa sababu nyingi tu, kama vile Ansari walikuwa wamoja na masufi wanaita makhurafi, kwa sababu nyingi tu zilizopelekea hapo kabla walikuwa wamoja. Angalia kina Barahiyan wamesoma Zarau, kina nani wamesoma Tamta, kina nani hivi, walikuwa huko huko, lakini kuna vitu vilivyobainikia watoka pale. Na ukitazama Qur'ani ndio ile ile, hadithi ndio zile zile, Bulughul Marami ndio ile ile, Majmuu ya Nawawi ndio ile ile, Arbauna Nawawiyya ndio ile ile. Ukija katika fani za lugha kama ilmu Ajurumia ndio ile ile, Mutammima ndio ile ile, ile ile, Sharh Qatr an-Nada ndio ile ile, hakuna tofauti. Na mengi mengi mengi, lakini vitu vya msingi vimewatofautisha, ikawa hawa na hawa ni tofauti, pamoja na kwamba ukiangalia ndio ule ule, lakini kuna mafunzo mengi tofauti. Watu wakaamua kukaa pembeni, wakawaacha wale mashekhe waliowasomesha, waliowafundisha adhana, waliowafundisha kadha, bali ndio waliofundisha pengine ndoa zao na wazazi na wazazi waliotangulia. Lakini hili halitufanyi kwamba, haiwafanyi wao kwamba basi waendelee na misingi ile ile ya wale wazee. Sasa kadhalika kuna vitu kweli tunawafikiana sisi na tulikuwa wamoja, lakini iko misingi mikubwa sana inatofautisha baina yetu sisi na wao. Sasa ukitaka kujua, alhamdulillah tumebainisha, na leo tunabainisha kidogo kama sisi tuko tofauti, twafanana tu katika baadhi ya mambo, Lakini ni tofauti kabisa. Na haya tubainikia na wamebainikia baada ya kusoma na kufuatilia, wakajua kwamba hii dawa hii sio, hii dawa Ansar Sunna hii sio, mwelekeo wapi unapokwenda siko. Jigari linakwenda usiku bila ya taa wala halina breki, itakwenda kuangamiza watu. Sasa kuna mambo mengi ambayo kweli tunafanana, lakini tunatofautiana katika misingi mikubwa. Miongoni mwa hayo tataja baadhi. Simzungumzi kama Barahiani, sizungumzi kama taasisi moja tu Ansari Muslim Youth Center. Mimi nazungumza Jamaat Ansar Sunna bimum hapa Tanzania, Kenya, Uganda na sehemu nyingine. Hili nataka mlifahamu, kwa sababu naweza kuzungumza hivyo kusema sisi kwenye taasisi yetu hakuna hiyo. Sikilizeni kwa makini. Sisi hatuzungumzi kumlenga mtu fulani mpaka watu wakafahamu huu ni uadui baina ya fulani na fulani au baina ya fulani na taasisi fulani. La, tunazungumza Jamaa Ansaru Sunna kama kundi. Na yeye katika maelezo yake aliyotaja pia ameeleza kwamba Jamaa Ansaru Sunna asili yake ilianzishwa Misri, kisha ikaja Sudani, kisha ikaenea katika miji. Jamaa Ansaru Sunna manhaji yao ni kitabu na sunna ala fahmi salafi salih. Tasita kumwambia kwamba Jamaa Ansaru Sunna asili hasa pale ilipokuwa imeanza, hiyo ilianza Misri, watu wake walikuwa katika sunna, watu wake walikuwa ni watu wa sunna na maulama wa ahli sunna, na yao na akida yao na manhaji zao ni manhaji safi kabisa, na Sheikh Khalil Harras, kina Hamid al-Faqi na mfano wao. Katika wakati huo kabla jamaa Ikhwan Muslimin haijaanza, Jamaatu Ansaru Sunnati al-Muhammadiyya Misri iko mwaka 1928 miladia ilipoanza jamaa ya Ikhwan al-Muslimin Misri, ilipoasisiwa jamaa hii na Hassan al-Banna, misimamo mingi na makundi mengi yaliyokuwepo katika nchi ile na za jirani na nchi zao kwa ujumla, jamaa nyingi ziliathirika na fikra za Ikhwan al-Muslimin, al-Muslim Brotherhood, hawa kina Morsi, na hawa wana fikra ambazo ni kinyume na misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Taathira ile ilitanuka ikaingia. Kwa hiyo wale waliobeba zile jamaa, ile jamaa Ansar Sunna kama fikra fulani ambayo ukiangalia misingi yake iko kadha, lakini kuna fikra fulani zimeingia za uikhwani, nao walikuja nazo fikra hizo, walikuja na fikra hizo za kiikhwani, na fikra hizo zikaingia katika mendo, ni miundo ya dawa na maisha yao kwa ujumla ya kidawa ikawa imeathirika na fikra za Ikhwan al-Muslimin bitariqi mubashir au bishuur au biduni shuur, kwa kujua au bila ya kujua wao. Miongoni mwa mambo ambayo yameathiri katika mifumo yao ya uendeshaji wa mambo kule kwenye Ikhwan al-Muslimin, wana kitu kinaitwa al-bai'a. Bai'a kwa viongozi wao, kwa kiongozi mkubwa wenyewe wanamuita al-amin al-am, la al-murshid al-am, wana bai'a kwake. Nikisema bai'a na kiapo cha utiifu, wanakula kiapo cha utiifu kwa huyo al-murshid al-am. Kadhalika kuna wasaidizi wa kikanda, nchi, miji, kwamba katika mji fulani anakuwepo fulani, kuna nakibu fulani, kwa nyinyi mkachukua bai'a kwake, kwa nyinyi mko chini ya utiifu wake, amiri. Wanatumia baadhi ya majina wenyewe. Sasa hili nalo limeletwa katika safu ya Jamaat Ansar Sunna, na wao vile vile wana kitu kinaitwa hili jambo hili tulilizungumza kwa kirefu huko nyuma, tukaliandikia makala maalumu, na yeye akalizungumza jambo hili akitetea kwamba bai'a ipo. Alhamdulillah, vitu vingi tulivirekodi sisi tukawa tuko navyo, kumbukumbu tuko nazo. Ndio maana kuna siku nilizungumza nikasema Silaha anazumia yeye za kujibabadua ni kongwe za kizazi, na amesahau kwamba silaha hizo kongwe alizonazo ndio zile zile zilizombwaga mara ya kwanza, akapigwa nazo hizo za mara ya kwanza ikamgharimu. Sasa bado aendeleza zile, kama vile watu anataka kusema kwamba wale watu walioambiwa kipindi washakufa wote au sahau, sasa anaibuka upya. La, watu ni wale unaoambia, na hawa walionaona wapya hawa wataambiwa na wataelewa. Kwa hiyo tunasema kwamba huyu bwana akalizungumza jambo hili kwa kirefu sana, akalitetea, akatoa baadhi ya hujja katika hoja zake alizozitoa, akataja kauli ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Ali bin Abi Talib amesema la tan'aqidu al-imamatu illa bi bai'ati al-muslimin. Yeye akanukuu kauli hiyo, hakutosimama uimamu mpaka Waislamu waunge mkono wote, akazungumza hivyo. Kisha akasema kwa hiyo inaonyesha kuwa kuna hii people's power ni muhimu, ina umuhimu wake. Alizungumza hivyo, kuna people's power ina umuhimu. Miaka 10 iliyopita alizungumza hayo. Kwa hiyo ndio maana katika wao wana vikao vyao na mikutano yao, mikutano ile mwenyewe ndio bai'a, kiapo cha utiifu. Sasa sisi tukiyatazama tuwaona wanawachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wote wanazungumza kwamba huu ni mfumo wa bid'a. Sheikh Bakari Abu Zaidi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Hukmu al-Intima, katika Hukmu al-Intima Sheikh Bakari Abu Zaidi ukurasa wa 16 ametaja akaeleza jambo hili, na sisi tukainukuu fatwa hii tukaelezea kitabu cha Hukmu al-Intimai ila al-Firaq wal Ahzab wal Jamaat al-Islamiyya cha Sheikh Bakar Abu Zaid, afwan, katika ukurasa wa 128 amelizungumza jambo hili, akaleta fatawa, akataja maelezo na jambo hili, bali wameulizwa wanawachuoni wakubwa wa Sunna wal Jamaa kuhusu jambo hili. Kwa mfano Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala aliulizwa ma hukmu al-bai'a allati ta'khudhuha ba'd al-jama'at al-muntamina ilayha, ni nini hukumu ya bai'a ambazo huchukuliwa na baadhi ya kundi kutoka kwa wale wenye kujinasibisha na makundi. Swali kaendelea, ma hukmu al-bai'a al-khassa allati ta'khudhuha aidan ba'd al-jama'at fi al-jihad fi sabil, mpaka mwisho akasema nahnu فيما علمنا لا نرى أبدا أن هناك بيعة إلا لمن لا وجود له اليوم، فإذا وجد بويع، وهو الخليفة الذي يجمع المسلمون على مبايعته. أما مبايعة حزب من الأحزاب في فرد لرئيس لهم أو جماعة من الجماعات لرئيسهم وهكذا، فهذا في الواقع من البدع العصرية. Albani rahimahullahu ta'ala anasema sisi tunavyofahamu kwamba hakuna bai'a ila kwa yule ambaye sasa hayupo naye ni khalifa, patikana basi atapewa bai'a. Kisha akasema ama kumpa bai'a, kutoa bai'a wanachama wa chama fulani kwa kiongozi au jumuiya miongoni mwa jumuiya kumpa bai'a kiongozi wao, hiyo ni bid'a, ni katika bid'a za kisasa. Fatwa hiyo Barahiyani jambo halifai, hilo alipelekewa. Kadhalika, yani aliambiwa na akasikia maneno haya. Kadhalika maneno kama hayo Sheikh Abu Bakar Abu Zaidi amezungumza, innal bai'ata fil islami wahidatun min dha shawkati wa ahli al-hal wal 'aqd liwali amri al-muslimin wa sultanihim, wa inma duna dhalika min al-bay'at at-turuqiyya wal-hizbiyya fi ba'd al-jama'at al-islamiyya al-mu'asira kulluha bay'atun la asla laha fi ash-shar' لا من كتاب ولا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا عمل صحابي ولا تابعي، فهي بيعات مبتدعة. وحقيقة ni kwamba bai'a katika Uislamu moja tu ni ile iliyotolewa na wenye nguvu, wenye raha, panga mambo na kupangua, kumpa mtawala wa Kiislamu na mfalme wao, na isiyokuwa hiyo miongoni mwa bai'a za kitwarika za kisufi na vyama katika baadhi ya jumuiya za Kiislamu za kisasa, zote ambazo hazina asili katika sheria, hamna katika kitabu cha Allah wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wala katika matendo ya masahaba wale waliofuatia baba. Kwa hiyo ni bai'a zilizozuliwa na kila bid'a ni upotevu. Akaendelea hivyo na maneno yake. Kwa hiyo hilo amelizungumza Sheikh huyo. Kadhalika kuna maelezo ya Sheikh Saleh bin Abdullah al-Fawzani sema al-bay'a la takunu illa liwali al-amri illa liwali amri muslimin wa bay'atu al-bay'at al-muta'addida mubtada'a, katika murajaat fi fiqh al-waqi as-siyasi kurasa 46. Bai'a haifai isipokuwa kwa mtawala wa Kiislamu. Basi neno kama hayo yako kwa wanachuoni wengine tulijaribu kuyataja. Kwa hiyo huu ni msingi ambao tofautiana, huu ni uzushi mko nao. Sasa wakati mwingine unaweza kuona jambo ni dogo tu, sawa, sasa hii basi tushaelewa ni uzushi, hii ni sura, basi tutaliondoa kidogo kidogo. Kuna sura hiyo tena, kwa hiyo ni sura moja. Au mtu akasema hakuna hii yafaa, sasa anza kutetea ile jambo ambalo ni uzushi. Hii ni sura nyingine sasa, inaitwa inadi. Na hii ndio aliyoifanya Barahiani kwa kudhani kwamba ana uwezo wa kubwabia mbele za watu, akawashawishi mpaka wakamuelewa yeye kinyume na haki. Likamwangusha jambo hili, watu wakafahamu kwamba hakuna mambo haya. Lakini sisi tunaona kwamba hizi ni katika zile ni ule ukoko ukoko waliourithi kutoka kwa maikhwani. Wao ndio wana asili ya bai'a. Salafi hawana mambo haya. Bai'a wao ni kwa mtawala tu wa Kiislamu.